Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, na wakati huu tuelekee huko Washington ambapo tunaelezwa kwamba ndege ya shirika la ndege la Marekani Airlines limegongana angani na helikopta huko Washington DC, na hii ni kwa mujibu wa shirika la usimamizi wa safari za ndege ambalo limetoa habari hizo. Ajali hiyo imetokea wakati inakaribia kwenye barabara ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Reagan, Washington, karibu saa 3 usiku kwa saa za eneo hilo. Mamlaka husika inachunguza chanzo cha ajali, lakini hadi wakati huu inaelezwa kwamba abiria 60 na wafanyakazi 4 walikuwa kwenye ndege hiyo, na inadaiwa kwamba ndege hiyo ilivunjika vipande vipande. Maafisa wa polisi wameambia shirika la habari la BBC pamoja na CBS News kwamba miili 19 imepatikana na watoa huduma za dharura katika eneo la ajali na kwamba hakuna manusura waliopatikana hadi sasa. Inadaiwa kwamba watu wote 60 waliokuwepo kwenye ndege hiyo wameuawa. Bado hakujawa na taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika juu ya majeruhi, lakini inatarajiwa kwamba inaweza ikatolewa katika siku za hivi karibuni. Ni nini ambacho kimetokea? Ni helikopta ya kijeshi ambayo ilikuwa kwenye mafunzo. Mkuu wa vyombo vya habari wa kikosi kazi cha pamoja ambao ni sehemu ya jeshi la Marekani ameliambia shirika la habari la CBS News, mshirika wa BBC wa Marekani, kwamba helikopta ya kijeshi ya Black Hawk iliyohusika katika ajali hiyo ilikuwa kwenye mafunzo na ndio sababu ya kutokea kwa ajali hiyo, ambapo hadi sasa inadaiwa kwamba abiria 60 na wafanyakazi 4 walikuwa kwenye ndege hiyo ya America Airlines ambayo imegongana na helikopta karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Reagan. Inadaiwa kwamba wameuawa. Ndege hiyo ilikuwa ikitumiwa kwa safari za kibiashara na American Airlines na ilikuwa ikielekea Washington kutoka Kansas. Afisa wa jeshi la Marekani amethibitisha kwa washirika wa BBC ambapo ndege hiyo ya kijeshi ya Black Hawk imehusika na ajali hiyo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ndege hiyo imevunjika vipande vipande huku helikopta ikisalia kuwa imara. Lakini ndege hiyo ilikuwa imeanguka katika eneo lenye mto na imevunjika vipande vipande na sasa iko futi 5 hadi 8 sawa na sentimeta 152 hadi 243 ndani ya maji kulingana na ripoti zilizotolewa. Timu ya wapiga mbizi sasa imepata kile kinachoonekana kuwa ni moja ya masanduku mawili meusi. Wapiga mbizi wameweza kufikia kabati na eneo la kuwekea mizigo, na ripoti inaeleza kuwa helikopta iko juu chini, lakini inaonekana kuwa haikuvunjika. Wachunguzi wanatarajiwa kuchunguza uzoefu wa majaribio katika anga ya Washington DC, kwani helikopta zinapaswa kukaa chini ya futi 200. Taarifa zaidi zinadai kwamba kuna raia kutoka nchini Urusi walikuwepo kwenye ndege hiyo na inadaiwa kwamba wamefariki dunia kutokana na ajali hiyo, na kulikuwa na wachezaji wa kwenye mabarafu nao pia walikuwa katika ndege hiyo na inadaiwa kwamba wameuawa kutokana na ajali hiyo. Kiufupi, hakuna aliyenusurika, lakini taarifa zaidi zitazidi kutolewa na mamlaka nchini Marekani juu ya ajali hiyo iliyohusisha ndege ya abiria na mizigo pamoja na helikopta ya jeshi iliyokuwa katika mafunzo. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi juu ya hili. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.